Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 21 ya mwezi wa 7 mwaka 2022, Alhamisi ya juma la 16 la mwaka C wa Kanisa. Ujumbe wa Mungu kwa siku ya leo ni wanaheri waonao, wasikiao na kuyaelewa maneno ya Bwana. Karibuni tusikilize somo la Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 13 aya ya 10 hadi ya 17. Wanafunzi walimwambia Yesu, "Kwa nini wasema nao kwa mifano?" Akajibu akawaambia, "Ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele. Lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa maana amini nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kusikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie. Neno la Bwana. Katika somo letu la Injili tunaoneshwa ni kwa namna gani wanafunzi wake Yesu wanataka kufahamu ni kwa nini Kristo anawafundisha watu wengine kwa mifano, na hivyo kudhihirisha namna yake ya kuwafundisha watu akitumia mifano yenye mafumbo ndani yake. Kristo anawajibu wanafunzi wake akiwafunulia juu ya utofauti uliopo kati yao na watu wengine. Katika jibu hilo, Kristo anaonyesha hali ya kiroho ya wanafunzi wake, hasa kwa imani kubwa walio nayo, na hivyo kuwa na haki ya kufahamu siri za ufalme wa Mungu. Pia wanafunzi hawa wanaonyeshwa kuwa ni watu wa hali njema, yaani watu wa hali mpya, hali ya agano jipya, ambao wataongeza ukamilifu wa sheria mpya katika sheria ya kale, yaani ukamilifu wa Torati. Pia kwa kujaliwa kufahamu siri za ufalme wa Mungu, Kristo anawaandaa wanafunzi wake ili waweze kuwa na mamlaka ya kufundisha na kuufunua ukweli wa Mungu kwa wengine. Pia Kristo anadokeza juu ya kusema na watu wa makutano kwa mifano, akisisitizia juu ya hali ya kiimani walio nayo watu hawa, yaani ugumu wa mioyo yao. Hivyo basi, kwa ugumu wa mioyo yao, watu hawa hawataki kwa makusudi kufahamu maneno ya Yesu Kristo. Hivyo Mungu anawanyima neema ya kufundishwa waziwazi juu ya siri za ufalme wa Mungu, na hata wanapatwa na upofu zaidi pale wanapoangaziwa na mwanga wazi wa mafundisho ya Yesu. Hali hii yaonyesha wazi ya kuwa kama Kristo angalisisitiza sana katika kuwafundisha kuwa yeye ni Masiha, watu hawa wangalimfahamu kama Masiha wa kisiasa tu, na hivyo kutokutambua umungu wake. Ili kuepukana na hali hiyo, Kristo anawafundisha kwa mifano inayodokeza kwa uchache tu hali ya umasia wake wa kiroho. Na kwa tendo hili anafunua neema itakayowaamshia watu hawa njaa ya kuuliza uliza na kutaka kufahamu maana halisi ya mifano hiyo. Wapendwa katika Kristo, tupende kujiuliza juu ya hali yetu ya maisha ya kiroho. Je, tumeweza kuwa na imani kubwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo na hata tunastahili kufahamu juu ya siri za ufalme wa Mungu kama inavyodokezwa katika Injili hii? Au pengine tumekuwa ni watu walio na ugumu wa mioyo katika kupokea habari njema ya Bwana wetu Yesu Kristo na hivyo kuwa na upofu wa kiroho hata pale tunapoangaziwa mwanga wazi wa mafundisho ya Yesu? Hivyo ndugu zangu katika Kristo, tunaaswa kuwa na hali njema ya imani rohoni mwetu, hasa katika kuyaona, kuyasikia na kuyapokea maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo yanayojikita katika habari njema tunayohubiriwa kila kukicha. Lakini pia habari njema hii tuipokeayo tusiache tuiishie mioyoni mwetu, bali tuipeleke kwa wengine ili nao wapate kuonja ukamilifu wa sheria mpya uliojikita katika habari njema ya Bwana wetu Yesu Kristo, na hivyo kumpokea kama Bwana na mkombozi wa maisha yao. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frater Julius Peter Ngongo wa Jimbo Katoliki la Kahama, mwaka wa kwanza wa masomo ya teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala iliyoko Jimbo Kuu Katoliki la Tabora.